Akiongea baada ya kuikabidhi timu hiyo bendera, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir alisema matatizo ya kifedha yameilazimu idara ya michezo ya kaunti kupunguza kikosi hicho hadi vitengo 9 pekee, akiwahakikishia wachezaji kuwa watalipwa marupurupu yao ili waweze kukidhi mahitaji yao.
Tutaangalia Finance Act yetu, tutaangalia mambo ya bajeti, kila kitu tutakifuata kwa njia ya sheria. Ni afadhali niwe yule ambaye kwamba natoa sumni kuliko kusema yule ambaye kwamba ninaahidi shilingi na siitoi shilingi. Na mimi nafanya mpangilio, panapo majaliwa, pengine hata kabla hamjarudi, hiyo pesa nyingine pia iwe imeweza kulipwa, watu wa hatuna madeni na wafanyikazi.
Afisa wa michezo katika kaunti ya Mombasa, Hamid Abubakar, alisema wafanyikazi 100 wa kaunti hiyo wataweza kushiriki katika mashindano hayo, akiwataka wachezaji kuiweka bidii ili kuhakikisha wanashinda katika vitengo mbalimbali kwa minajili ya kusifia kaunti ya Mombasa.
Miaka yote inakuwa number 1 na number 2 miaka yote inakuwa badminton ikifuatwa na ngoma, na hizi nyingine mara nyingi hutolewa katika semis kama football, na kwa watu wakimbiaji ndio kidogo watu wachache, ndio kama watu 15, na mbio zote huwa ni 36.
Gavana Nassir alisema michezo hiyo iliweza kuahirishwa mwaka jana kwa sababu ya uchaguzi mkuu, huku akiitakia timu hiyo kila la heri.
Ni afadhali tuende wachache leo, kesho wachache, ili zile ambazo kwamba tutaweza kustiri kesho na kesho kutwa tuseme ya kuwa tunaweza kupeleka watu 200, watu 300, lakini tuwe tumejifanya kwa mambo ya kupanga, tusiwe tunachukuana tu na hatujui tukifika huko mbele kutakuwaje.
Mashindano hayo yatafanyika katika viwanja vya Moi, Jaramogi Oginga Odinga, Cosmopolitan Club, ukumbi wa Aga Khan, Kisumu Polytechnic, ukumbi wa Juventus, Dubai Complex, Nyanza Golf Club na ukumbi wa kijamii wa Grace Onyango. Fredrick Ombua, Undugu TV.